Yes, bana, baada ya game ya Young Africans dhidi ya Ahly kutamatika, ni safari nyingine tena ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenda kuchuana vikali na Esperance de Tunis katika mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. E bana, ni mchezo wa tatu kwa hizi timu zote mbili. Simba Sports Club michezo miwili wamekwenda sare, wamepoteza yote miwili, lakini kwa Esperance de Tunis michezo miwili wametoa sare. Unakitazama vipi kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho leo hii kitakwenda kuanza dhidi ya Esperance de Tunis? Binafsi mlinda mlango Jibril Kasila, goalkeeper mpya ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba kuchukua nafasi ya Musa Pinpin Camara ambaye majeruhi yamemlazimisha kukaa nje ya kikosi cha Simba katika kipindi hiki kifupi. Na baada ya hapo mbavu ya kulia Shomari Kapombe Baba Esther amekuwa na kiwango bora, mwendelezo mzuri toka pale alipojiunga na Simba Sports Club. Mbavu ya kushoto Nickson Kibabage ambaye ni mzoefu pia akitokea pale kwenye kikosi cha Singida Black Stars, ni mzoefu katika hizi game, amecheza akiwa na Young Africans, the same pia akiwa na Singida Black Stars alikuwa akicheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na tayari wachezaji wote hawa wa Simba ambao wamesajiliwa katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, leseni za kucheza katika mashindano ya CAF Champions League wameshapata. Ndio maana tunasema mbavu ya kushoto Nickson Kibabage, katikati yupo Ismail Olivia Tule, miongoni mwa walinzi bora kabisa ambao wamesajiliwa na kujiunga na Simba kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Rushine De Reuck akitamatisha safu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Nabi Kamara katika eneo la kiungo namba 6 bora kabisa ambaye amekuwa na matumaini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Namba 7 Ribase Gueye, hili ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha mnyama, bila kusahau Neo Maema katika midfield ya Simba Sports Club nambari 8, namba 9 Selemani Mwalimu, 10 Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, ukipenda mwite Triple C, na huyu ndiye amerejea kwa ajili ya kwenda kufanya ukombozi ndani ya Simba Sports Club akimaliza bavu ya kushoto Elie Mpanzu. Tazama kikosi cha Simba Sports Club kitakavyokuwa juu katika eneo la ushambuliaji, yupo Chama Clatous, yupo Elie Mpanzu, yupo Selemani Mwalimu na Neo Maema, huku chini wakipewa nguvu ya kutosha na Nabi Kamara ambaye tumeona uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi, uwezo wake mkubwa wa kuanzisha mashambulizi, uwezo wake mkubwa wa kuzuia, lakini uwezo wake mkubwa zaidi ni wa kukimbia katika eneo kubwa kiwanjani na kuifanya timu kuwa na balance wakati wa kushambulia na wakati wa kuzuia. Tatizo la Simba huwa ni katika transition. STEVEN BERKER najua atakuwa amefanyia kazi katika mapumziko haya. Simba tuliona haikuwa katika muunganiko mzuri wa kiuchezaji na muundo mzuri wa kiulinzi katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ambao walitoa sare ya bao 1-1. Ilikuwa ni mechi ya ligi kuu, ilikuwa ni mechi ndogo sana kwa Simba, lakini Simba walikutana na upinzani mkubwa na Mtibwa ulionekana kuwa bora zaidi ya Simba. Leo hii wanakwenda kucheza dhidi ya Esperance de Tunis. Kama ambavyo kikosi kinaanza, tunahitaji kuona mabadiliko makubwa kutoka kwa benchi la ufundi. Mbinu zitatekelezwa vipi? Wachezaji watakuwa na hali gani ya kuutaka mchezo? Si rahisi. Katika michezo sita ambayo Esperance de Tunis amecheza nyumbani, ametoa sare moja, ameshinda michezo yote iliyosalia, na mchezo wake wa mwisho kutoa sare ilikuwa ni dhidi ya Stade Malien bila bila. Lakini wakati huo man of the match katika mchezo dhidi ya Stade Malien wakati walicheza pale Olympic, katika uwanja wa Olympic nchini Tunisia, alikuwa ni mlinda mlango wa Stade Malien, kwa maana kwamba alifanya save nyingi mno. Ndiyo maana tunasema Simba Sports Club leo hii wanahitaji kuwa na shepu nzuri kwa ajili ya kulinda, wanahitaji kuwa na transition bora wakati wanapofanya mashambulizi ili kusudi kuepuka kuto kutengeneza athari chanya ambazo zitaigharimu timu kushambuliwa zaidi, zitaifanya Simba Sports Club kuwa loose katika eneo la katikati, kutokuwa ruhusu Esperance de Tunis kuwafikia katika lango la Simba kirahisi, kwa maana ndiyo maeneo ambayo target man ya kwanza ya Esperance ni kuhakikisha wanaishambulia Simba wakati wote ili kuweza kuwa na idadi nzuri ya kutengeneza nafasi ambazo wanaweza wakaziconvert zikawa magoli ama wakashindwa kuziconvert. Yote haya yatategemeana na ubora wa Simba kiwanjani na namna ambavyo watakuwa wakitekeleza majukumu yao as a whole team. Haihitaji kuwa na wachezaji ambao ni mizigo kiwanjani hata siku moja wala sekunde, kwa maana kwamba kupoteza mchezo Simba Sports Club siku ya leo watakuwa wamejiondoa rasmi kwenye mashindano haya, kwa sababu Watakuwa wamesaliwa na game tatu. Katika hizo game tatu wanaambatana na Esperance de Tunis kwenye mchezo wa marudiano, lakini wakati huo wana kibarua cha kucheza dhidi ya Petro de Luanda nchini Angola. Baada ya hapo watamkaribisha Stade Malien ambaye alimfunga Simba nyumbani kwake. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Simba Sports Club ili aweze kuwa na matumaini ya kusonga mbele bado anahitaji kushinda mchezo wa leo dhidi ya Esperance de Tunis. Iwapo Simba atapoteza kwa idadi yoyote ya magoli, matumaini ya kutoboa yatakuwa ni madogo mno, kwa maana gap lake na wapinzani ambao wako juu ni kubwa. Esperance ana pointi 2, akishinda leo anafikisha pointi 5. Ukitazama Stade Malien ana pointi 2, ana pointi 4. Ukimtazama pia mpinzani wao Petro de Luanda ana pointi 4. So ni kundi ambalo limekaa kimtego zaidi hasa katika hizi timu mbili, Simba na Esperance de Tunis. Na mbaya zaidi, hii michezo miwili watakayokutana ndio itakayoamua nani anaweza akawa na matumaini ya kusonga, nani ataenda kusubiria mwakani tena kusubiri Champions League. Kwa maana nyingine kwamba alenda akapambane kwenye ligi kuu, ajiweke kwenye nafasi ambayo itamruhusu yeye kwenda kucheza next season katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.